Leo nataka nikupe kisa kimoja cha sisi madereva, hususan madereva bajaji ambao tunafanya kazi hizi za mtandaoni au za kawaida, lakini asilimia kubwa watu ambao wanafanya kazi usiku. Siku moja kuna jamaa mmoja alirequestiwa na mtu abiria, huyo abiria ni asili ya Kiarabu. Baada ya kurequestiwa, akawa amerequestiwa ili kumpeleka maeneo ya kama ya Mbezi, Mbezi mwisho. Umeona? Maana alimrequest kutoka huku Masaki kuelekea Mbezi mwisho. Baada ya kurequest yule abiria akaja akampa namba yule dada, bana mimi yule abiria dada unaweza kumchukua na mpeleka njia ya Mbezi hiyo, kuna sehemu inaitwa Mageti. Baada ya kuwa amempeleka yule dada, amempeleka, baadaye sasa njiani wakawa wanaongea. Baada ya kuwa wanafanya maongezi, wameongea, wameongea, mwisho wa siku, sio sisi wanaume tena, maongezi yakizidi sana, mwisho wa siku unaanza kuingiza mambo yako ambayo sio ya msingi. Yule jamaa akaanza kumtongoza yule dada, kamtongoza, kamtongoza, mwisho wa siku yule dada akamuulizaje, kwani una mke au una familia? Yule dereva akasema kwamba mimi sina familia, sina familia ile, lakini natafuta mwenzangu ambaye atakayefanyaje, atakayeanza naye maisha, atakayeanza kusota naye. Yule dada akamuuliza swali moja, utaweza kunihudumia? Dereva bajaji akamwambia mimi nitaweza kukuhudumia, kwani shilingi ngapi kukuhudumia? Mwisho wa siku wakawa wanaenda sasa, wakaingia mpaka hiyo njia ya Goba, maana walikuwa wanatoka huko Masaki, wakawa wanaingia hiyo njia ya Goba sasa. Njia ya Goba wameingia, wameenda, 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 wameenda usiku huo, usiku wa manane, kama mida kama saa 7 saa 8 hivi, wameenda, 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 wameenda. Sasa baada ya muda kidogo, yule abiria ambaye amempakia kwenye bajaji akamuita jina la mwanae yule dereva, baba fulani. Yule jamaa kaa kama hajasikia, yaani kama amesikia lakini akajifanya kama hajasikia. Labda akafikiria yule abiria anaongea na nini? Anaongea na simu tu. Baba fulani tena mara pili, baba fulani tena. Yule abiria, yule jamaa akafikiri, wewe umejuaje? Baada ya kugeuka nyuma sasa kwa yule abiria alikuwa amekaa kule abiria. Hey! Yule abiria amegeuka. Amegeuka sura yake, yani kama jitu lenye mizizi mizizi ambao kama yani pweza sio pweza, yani kama jiti ambao yani kama kisiki ambacho kina mizizi mizizi, yani hakieleweki ni kizizi gani, ni kitu gani, ni bwana gani, linanyumka tu hivi, linanyumka tu, linanyumka tu hivi, linanyumuka, linanyumuka, linanyumuka tu. Yule abiria, yule dereva hata ametahamaki sasa. Sasa akawa anatamani hata hiyo bajaji akaifanyaje, akaipigiza sehemu. Sasa mle njiani akawa ameona kama bodaboda fulani hivi, akataka akafanyaje, akaigonge. Baada ya kwenda kuigonga akakuta hakuna kitu chochote. Hata hiyo bodaboda bora atakama akaigonge ili wapate tu ajali, ili afanyaje, aiepushe yule dada, yani aepushe kitu ambacho kilichoendelea. Maana yule dada kabadilika kwenye hali ambayo sio ya kawaida, ambayo yeye hakuitarajia. Mwisho wa siku yule jamaa alikuja akaamkia hospitali, akawa anauliza, mimi niko wapi hapa? Niko wapi? Na nimefika fikaje? Wewe bwana, umepata ajali mbaya sana. Umepata ajali mbaya sana. Cha kushangaza ile bajaji ilikuwa imeharibika nyanga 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 nyanga, ile bajaji imeharibika nyanga nyanga, lakini yule dereva hakuwa amechubuka, yaani hata mchubuko kusema kwamba amevunjika, si amefanya kitu gani, hakuna, hakuna kabisa, hakuna, hakuna. Sasa mke wake kaja pale, atamwambiaje kwamba mimi ajali imesababishwa hivi na hivi? Atamwambiaje yule mke wake? Mwisho wa siku yule dereva alikaa nao kimya. Kumbe yule dada naye alikuwa na imani zake za nini? Imani zake za mambo ya nini? Mambo ya Kiswahili haya. Akawa ameenda kwa wataalamu, Akamtafutia dawa, akamwita pale na mtaalamu si watu gani, maana watu wale walikuwa ni watu wa Iringa. Yule dereva alikuwa mtu wa Iringa na mtu wake ni mtu wa Iringa, dereva bajaji. Akawa ametafuta si mganga gani, akaja akamwagia madawa usoni, mwisho wa siku fahamu zake ndo zikarudi kwenye hali ya kawaida, ndo akawa anajitambua sasa kama mimi ni fulani hivi na hivi, nimefika fikaje hapa, lakini ndo akaja akautoa kwamba mimi ni jamani, kitokee kina hiki na hiki na hiki na hiki. Na ile bajaji jamaa hakuifuata polisi mpaka wa leo nakwambia. Maana jamaa bajaji yake ilikuwa ya kwake mwenyewe, aliuza si miti gani huko kwao, miti si miti ambao mwisho siku akaja akanunua bajaji akaanza kufanyia kazi. Kwa hiyo mimi madereva wenzangu ambao tunaendesha bajaji, tujitahidini tusiwe na tamaa. Sio kila kitu unachokiona unatamani ukimiliki kiwe cha kwako. Kuna vitu vingine kama ukishaingia kwenye kazi kama hii, huwezi kujua unabeba watu wa design gani kwenye maisha yako. Huwezi kujua unakutana na watu wa design gani kwenye maisha yako. Kuna watu wengine unaweza kukuta ukawabeba, mwisho wa siku sio watu kama watu ambao unawafikiria wewe. Umeona? Kwa hiyo tujitahidi sana kutokuwa na tamaa kwenye kila kitu ambacho tunachokifanya.